Na unaambiwa, hii unaambiwa kwamba Mr Blue aliambiwaga bana, wewe vaga tu nguo za blue. Kwa nguo za blue anazo nyingi kuliko
Ah.
Za rangi nyingine.
fact.
Mm.
Eh?
So
Ni kweli?
Yeah?
Mm.
leo tu imetokea nini katika kutafuta nguo, ni moja nguo ambayo nimeona imenikalia karibu, nikaivaa, lakini kiukweli mimi hata rangi ya blue siipendi.
Umekutana nayo. Serious?
Sasa imekuwaje ukaitwa Mr. Blue, ukatuimbia wimbo, ukatuaminisha, yaani hujavaa blue peke yako, umetuvalisha na sisi
Excuse me. Blue, blue. Imagine, man.
Na ulivaa?
blue. Hey blue, say blue, what a blue blue.
Tracksuit.
Pole sana kwa hiyo. Mimi kiukweli ile nyimbo nilikuwa natoa freestyle tu, ilikuwa mtaa Ilala pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Big German, kama mnamjua.
Oh, Big Jam, yeah.
Oh yeah.
Shout out to Big.
Kwa hiyo alikuwepo pembeni, jamaa refu lile. Likaniita, likaniambia bwana, nilikuwa ni dogo, nilikuwa naenda kama dogo. Niambia bwana dogo, hii inaweza ikawa ngoma.
Eh, bana.
Kaiandikie.
Aitengeneza beat mwenyewe.
Yaani kuna mtu alivaa blue ndio ukawa unatoa freestyle.
Yaani mimi nilikuwa natoa freestyle, kuna mtu alishika sio kikombe cha blue.
Big German alikuwa hapo.
Kwa hiyo nikatembea mule sio mawingu ya blue, sio kikombe cha blue. Watu wakashangilia sana pale.
Ah.
Kwa hiyo Big Jama akaniita pembeni, akaniambia bwana, hii inaweza ikawa ngoma.
Yo. Ish.
Kwanza niuliza hii ni ngoma, nikamwambia hamna, nimetoa pale pale.
Okay.
Akaniambia kaiandikie.
Eh, bana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeiandikia tu kiutani, nikawa na ngoma zangu nyingine.
Mm.
Lakini nikiimba ile, yaani watu wakawa wanaikubali.
Watu kama chips zinakaangwa sana.
Basi nikairekodi, ndio ikawa hivyo, ikawa na jina likaja hapo.
Okay. Mr.
Ukawa Mr. Blue.
Blue.
Nikawa Mr Blue. Lakini pia wakati natoa ile ngoma, nilikuwa siitwi Mr Blue.
Kabla Mr. Blue jina lako,
Nilikuwa na jina langu kabisa.
Ulikuwa unaitwa
Lil Sama.
Nilikuwa naitwa Lil Sama ya. Lakini
Nani he?
Lil Sam.
Lil Sama.
Lil Sama.
Lil Sam.
Analia.
Huwezi kuelewa.
Mr. Blue ukaitwa Lil Sam. Okay.
Kutokana na Samir. Kwa hiyo Samir si mzee, kwa hiyo nikaeka Lil ile.
Lil Sam.
Lil Sam kama
Of course nilikuwa naitwa Dogo Osama kwa wale ambao wananijua.
Ulikuwa na ndevu nyingi au ilikuwa?
Asijua Osama kipindi kile alikuwa analipua sana. Kwa hiyo unatafuta jina fulani la gaidi unapita nao.
Dogo Sam.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo nikaikata ikawa Lil Sama. Lakini nilipotoka Mr Blue ikawa ni kazi watu kuambia bwana mimi ni Lil Sama.
Yeah.
Sio Mr. Blue.
Kila ananiona nikapita humo humo kana nisiwape tabu watu.
Mr. Blue.
Ukawa Mr. Blue.
Nikawa Mr Blue.
Kuna pressure yoyote ambayo ulikutana nayo baada ya kutoa sasa blue? Yaani kwamba sasa dogo inabidi, yani hata ule ushauri tu inabidi sasa hivi unatinga blue kwa sababu yani ndio jina lako na nini.
Kwenye show nini?
Sasa vile wakati nilipotoa ile ngoma sikupata pressure. Ilikuwa tu matani matani, mbona hujavaa nguo za blue? Lakini wakati na shoot ile ngoma ndo nilihangaika sana.
Wewe.
Sababu director alisema mimi nitakushoot bure.
Kwani
Okay.
Lakini vitu vyote uje navyo.
Nguo za blue nini kila kitu.
Ilikuwa ni vichache lakini hatari.
Vitu vyenyewe.
Mswaki wa blue, sio nini, vitu kibao, taulo. Afu bado niko shule unajua. Afu sina kitu.
Ibale.
Ulivitoa wapi?
Nani?
Wewe ulivitoa wapi sasa hivyo vitu?
Vingine nilikuwa naenda kuombaomba, bwana wewe una kofia ya blue wewe.
Ah.
Hem nipatie hiyo. Kwa niliombaomba lakini nikaja nikakosa demu. Demu nilikosa.
wa kushoot naye
Mwenye nani?
Unajua miaka hiyo ilikuwa kupata mnaita nini hawa?
ngumu,
Vixen.
Ilikuwa ni issue.
No.
watu wanaogopa wazazi wao.
Wazazi wao walikuwa muziki bado kama uni fulani.
Show.
So karudi nyumbani nikamwangalia sister hivi, kamaona kama Amina Ali fulani ana manywele. Nikamwambia dada utanisaidia ile.
Ana kitu.
Fanye jambo.
Kwa nikashuti na dada yangu kabisa akitoka yeye ni mimi.
Sema bye.
Basi mimi
Unaona bwana.
Eh.
you are today years old to find out kwamba
Hapo director akawa anamtania sana, unajua director na unajua director tabia zao.
Kwanza leo na find out
ni show fulani.
Mchumba wangu nini?
Za vile alikuwa ananikera ile ndio bosi wangu.
Hapo unamkata jicho.
Alafu ukizingatia director na kushutia video bure.
Na ndio ananisaidia.
Da, noma sana. Kwa hiyo wewe rangi yako pendwa ni rangi gani?
Niteseka sana. Ni rangi ambayo napenda kuvaa au kuitazama. Mimi napenda rangi nyeupe.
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 Naipenda.
Show.
Kwa nini nyeupe?
Okay.
Navutiwa nayo tu.
Mm.
Nyeupe.
Alafu unajua nyeupe ni kama ni sign ya usafi, yani unakuwa
Clean.
Neat.
Clean.
WCB fulani hapa. Kanga!
Roho nyeupe.
Mweupe ana noma nini, roho safi mwanetu.
Napenda rangi nyeupe.
Hivyo ulianza kuchana ukiwa darasa la ngapi?
Mimi nimeanza kuchana nikiwa niko darasa la 5.
La 5.
Yeah.
Blue ilitoka ukiwa darasa la ngapi?
Blue nimetoka 2003 nikiwa ndo nimemaliza darasa la 7.
Umeona sasa?
Kwenda form 1 ndio ikatoka.
Ehe. Kuna namna ukizingatia utagundua Blue sio legendi kama ambavyo watu wanataka wamuweke.
Ah ah.
Ni legend bado.
Ngoja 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 nielezee kauli yangu, subiri.
Nafikiri umemaanisha legend
Okay, hapo nasema
Ni legend.
au jua la jioni gani?
Sijamaanisha sio legend.
No, nakuelewa nasema
Nimemaanisha sio legendi.
Sio mzee.
Yaani mtu akisema legend ndio ni legend, lakini legend wewe kumbe naye legend.
Mm.
Mtu anamaanisha
Jigo fulani.
umekula chumvi nyingi sana.
kwenye mziki.
Ila kiuhalisia kumbe wakati Blue anatoa ile ngoma yeye alikuwa darasa 7. Kwa hiyo sisi tuko tunajiangalia kwamba sisi ni madogo, tunamwangalia kama msanii, kumbe na yeye ni dogo mwenzetu.
Mm.
Tofauti ni
Mm.
Yeah,
Hiyo ndio
pande mbili za
yeah.
nasema anachosema mimi na kweli, ndio maana nakuta naamkiwa sana na wengine ambao wengine ni naona kabisa lakini inabidi nizipokee tu.
Bana age mate kabisa.
Ah.
Kwa heshima.
Inawezekana pia labda ananiamkia tu kwa sababu ni Mr. Blue.
Heshima ya
Lakini
Wana assume ni mtu mzima.
ni mtu mzima, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wa sasa hivi wengine nimewapita tu mwaka mmoja, wengine tuko sawa. Yeah, nilianza kidogo utundu muda mrefu.
Of course
Yaani wanamuziki wa generation hii wapo ambao wao mpishana nao mwaka mmoja, wengine mko sawa.
Hii hapa kama Diamond nimempisha mwaka mmoja, Jux tumekuwa sawa,
Mm.
Okay.
lakini ukiniweka mimi na Jux shikamoo nyingi zitakuja kwangu.
Bana size nyani zee.
Tumeanza mapema sana.
Kabisa kabisa. Yeah.
Inawezekana watu wanauamkia mziki.
Noma sana.
Shikamoo.
Ndio.
Si ndio?
Probably, yeah.
Ndio kabisa.
Uko sahihi kabisa.
Kabisa, yeah.
Vema.
Yes.
Ni vema kabisa. Oya, Babylon Baisa. Transition ya kutoka Mr. Blue mpaka Babylon Baisa.
Ndio.
Oya.
Na sasa hivi ni Baisa tu. Babylon imetoka, si ndio?
Yani kila yani transition
Au?
Babylon sijui unajua mashabiki ndio mnanipa hayo majina, mimi nachukua tu.
Sogea kwenye mic.
Wengine tunatumia busy. Yeah.
Nachukua tu, unajua kila jina linakuwa na wakati wake.
Haya ametoka wapi na?
Kwa mfano Mr.
Very true.
Blue kama nilivyosema ilikuwa nyimbo.
Kipindi kile.
Kwa nikatembea nayo na nini baada ya kuazima zile nguo ambazo sio zangu. Kwa hiyo watu wakaniona na mimi ni mtoto wa kishua labda uko tu mambo safi. Nilipata hizo comments.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi na mimi nilainika humo humo.
Asante.
Umeelewa? Sasa maisha yanavyozidi kwenda unakuwa unaingia mtaani, umeelewa?
Mm.
Na unakuta ile style tena kutokana na wewe unakuwa ile style inaondoka.
Yeah. Kabisa.
Yaani unakuta uhalisia unatokea sasa kwamba bwana mimi ni wa huku huku.
Mm.
Ndio nikakutana na hiyo Babylon. Baada ya kujiunga na kina BOB hawa BOB wauni.
Shout out.
Sasa maisha yangu yale ya kweli yanazidi kwamba bwana huyu sio chai yai. Tuko naye huku huku.
Ndio.
Ikatokea Babylon. Na hii ilitokana baada, unajua kwa mfano kama Lil Bow Wow, unajua mimi nilipata hiyo changamoto kuanza nikiwa mtoto. Sauti ikabadilika.
Ni kweli.
Nilikuwa nasuka suka nini, nikaja nikanyoa, nikaingia sasa kwenye muonekano mwingine.
Nakumbuka kipindi kile.
Kwa hata mashabiki zangu wale ambao walikuwa nao wale cutes nini wale sasa nao wanaanza wanajikata.
Babiloni.
Bana mambo gani tena hii?
Kwa hiyo inabidi sasa hapo nibadilike, kwa sababu unapokuwa msanii sio lazima tu act kama wewe steering kitu. Unaweza ukaact hata adui. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye uadui sasa.
Nakubali.
Ndio nikakutana na hiyo Babylon.
Okay.
Na nikaanza kuimba nyimbo za kimtaa kabisa, yani hizi nikaachana nazo kabisa.
Ukaacha kuwa wakishua.
Nikaacha yani
Kwa
Swag zilikuwa ziko on sana.
kujifanya kama japokuwa yani japokuwa ni hivyo nimeishi maisha yote, lakini sikutaka kuiweka wazi sana.
Mm. Na kwenye transition ya kutoka kwenye utoto sauti iko hivi kuja kwenye sauti inabadilika unapokuwa, kisaikolojia ulikuwa unajitazamaje?
changamoto.
Ulikuwa unafikiria nini?
Ilikuwa ni mbaya kwangu kwa sababu unahisi kama sasa ndio unaenda kupotea, na unatolea na mifano kwamba kuna wasanii walikuwa wadogo wamepotea, lakini unabaki na Michael Jackson tu akikupa moyo.
Bwana.
Kwa sababu Michael kaanza kuimba, Michael kanipa sana moyo, ndio maana mimi nikiwaambiaga watu kwamba mimi role model wangu ni Michael Jackson, watu wanaona mbona ni vitu viwili tofauti.
Mmoja tu.
Yo.
Kwa sababu kitu ambacho ameimba toka na miaka 5, umeona mpaka anakuwa mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na watu wa kunipa moyo, lakini nilihangaika sana.
Mm, mm.
Umeelewa?
Mm, mm.
Basi nikapambana pambana, wengine wakanishauri. Kwa sababu wakati naanza kuimba muziki nilikuwa na rap na kuimba. Nilipoingia huko kwenye unyamwezi mwingi nikawa naimba sana. Kwa hiyo kuimba ulipotoka sasa wakati wanaibuka wakina Alikiba nani watu wana zile sauti kabisa za kuimba kabisa.
Nani za kuimba
Ikabidi nibaki huku kwenye rap. Sababu pia naweza ku rap,
Babylon.
Yeah.
Nikabaki kwenye rap. Kwa hiyo nikakutana na watu ambao walinishauri, Sudi pia mmoja wao.
Oh.
Sudi namshukuru sana.
Huyu legend huyu.
Yeah.
Huyu legend.
Sababu nyimbo yangu ya pesa, nilimpa Sudi tu.
Sudi sio legend, Sudi ni
Bana.
Na B12. B12 anambia bwana mpelekee Sudi. Sudi tu, yani duniani kote.
Huyu hapa.
Noma.
Nilimpa yeye nikaondoka zangu.
Basi Sudi ana password ya DJ Mwanga. Make si wengine tunakuwa mkoani. DJ Mwanga hii hapa.
Unaona? By the maua kwa Sudi.
Shout pia kwa very true.
Hicho kitu kafanya kwa watu wengi.
Ah.
Ila uwaga hasemi.
Asemi.
Same, yeah.
Uwaga hasemi, lakini mtu kwa sababu ni mtu
Kwani useme?
Ananioji kama ajui.
mwema.
No, ni kitu kizuri unajua.
Kwa sababu ni mtu mwema.
Yeah.
Yaani Sudi uwaga unafanya vitu vizuri lakini utakagi credit.
Hujawahi kwenda kuhadithia.
Asemi.
Hata tukija kwenye mziki wa Jay Melody, wakati Jay Melody anaanza kwenda mainstream ile anaanza kupata recognition.
Sure.
Okay.
Sudi ameplay part kubwa sana.
Asante.
Sudi alikuwa anamposti Jay Melody,
Yeah, big time.
Makofi kwa Sudi jamani.
anamposti religiously.
Maua.
Yaani huo ndio ukweli, lakini mpaka leo hata ukimwambia kaida, yani haoni wala hataki kuniongelea.
Yeah.
Sasa unajua ndio
Na watu wema wakogo hivyo.
Of course.
Yeah.
Na
Oh, thank you.
utofauti wa kufanya vitu kwa sifa na kufanya vitu kawaida tu.
kabisa.
Sudi anafanya kwa moyo, yani afanyi ili aonekane anafanya.
Kwa moyo.
Kwa sababu hata ukitaka kumuona umuone kavaa maski.
Kabisa.
Sasa utamuonaje?
Na ni same kama Mr.
Just
Blue tu ambavyo wanafanya pia Baisa.
Yeah.
yeah.
Sawa.
Baisa ndivyo ambavyo wanafanya. Story nyingi za wasanii wengi. Kwa mfano Chidi Benz, usije ukamwongelea vibaya Baisa
Yes. Bye, sir.
Kweli.
mbele yake hata siku moja.
Kweli kabisa.
Na akitajua jina lako kwanza ni kama anatulia kwanza.
Sawa sawa kweli.
Unadhani kwa sababu gani? Kuna kitu gani ambacho ulikifanya kwa Benzino, Chidi, pengine ambavyo watu wengi hawajui labda?
Naomba niende kama Sudi.
Asante.
Naomba nisizungumzie, lakini Chidi Benz familia, nimekuwepo naye muda wote. Na sio mimi tu nimefanya mambo mazuri kwake, hata yeye pia kafanya mambo mazuri kwangu.
Oh, nice.
Kuna kipindi mimi nilikuwa nimepagawa kabisa, yani ilikuwa bado kidogo kabisa niingie kwenye maunga mani, yani nishapagawa niko mtaani. Lakini kuna naenda kwa Chidi Benz, yeye ndo ananituliza. Sijui umeelewa. Kwa ile kitu kama kimerudi. Kwa kipindi ambacho yeye watu wanamuona labda hayuko sawa, na yeye alikuwa anakuja kwangu tunaishi.
Okay.
Hey, bana.
Wakati tunapambana tunampeleka kule, anatoka sasa hivi mnamuona vile.
Yes.
Kwa hiyo ni kama mimi ninachofanya ni kulipa tu hisani yake alinifanyia yeye.
Ambaye alianzisha yeye.
Nice.
Kwa hiyo sisi ni familia.
I love that.
Kabisa. Ndio maana wewe huwezi kumsema Chidi afu yasifike.
Kitu kizuri.
No.
Mi natamani
Kuna mwana mmoja.
Juzi kati pia tumeona umempeleka rehab Dulayo.
Kweli.
Anaendeleaje?
Yuko vizuri.
Okay.
Endelea vizuri na soon naona atakuja mwenyewe, mtaongea naye. Yuko vizuri, tunashukuru Mungu.
Jambo la heri sana.
Sawa.
Nini kilikuwa kinamsumbua?
Nafikiri atakuja lakini ataelezea, lakini mimi niliguswa tu nikasema ngoja nimfuate, nikamfuata mama yake nikaongea naye akanikubalia, nikamchukua nikampeleka.
Aje aelezee mwenyewe.
Yeah, kwa sababu huwezi jua nani atakusaidia.
Of course.
Kwenye hii miaka 30 ya Bongo Flava, sorry mina.
Unajua
Nimekutana na mwanangu mmoja anaitwa Bob Rhymes.
Rhymes, bwana Rhymes naye anahusika, mwanao sana yule.
Rhymes nyingi, rhymes nyingi. Oya, noma kabisa.
Kabisa.
Sasa mi Rhymes ndo anipaga mafolda ya Bongo Flava. Sio kina Ngwea, kina nani, kina Baisa nini.
Sawa.
Yaani hizo kwa sababu mi miaka hiyo sikuwepo.
Kabisa.
Yeah, na ilivyotokea ile 30 ya Bongo Flava, aliniambia mwanangu, hii hapa ndo dunia itaenda kutambua kwamba Bongo Flava ipo.
Sawa.
Yani kuna design ilikuwa kama era za miaka ya hivi karibuni imekuwa kama tuna bite sana kuchukua sijui muziki kutoka Nigeria na nini, lakini Bongo Flava kabisa ipo na haijawahi kuondoka.
Kweli. Ipo ya.
Kwa hiyo hii 30, yes.
tuna much more rich music behind.
Yeah.
Kabisa.
Jamaa alitabiri aliona.
Yaani alivyoona tu ile naanza akaniambia sasa hapa dunia inaenda kujua kwamba Bongo Flava ina mali.
Kweli.
Wote wakitoka ni shughuli. Leo I mean, mkoa unaofuata ni Mwanza.
Mwanza, yes. Rock City pale.
Yeah. Na wewe upo kwenye lineup.
Nipo kwenye line, nashukuru.
Kwanza idea tu ya 30 ya Bongo Flava unaionaje?
Kiukweli ni nzuri na kubwa, japokuwa nisiwe muongo, wakati Madia ananiambia sikuona ukubwa huu.
Sawa sawa.
Sikuona ukubwa huu. Lakini mpaka siku zinavyozidi kwenda sasa watu wanaanza kucomplain, kwa nini hujanieka, hujanini, mpaka ile siku ya show pressure za nini.
Ticket vipi? Bwana bwana.
Unajua mimi nilikuwa niko Dubai, lakini nikaanza kuona nyie watu XXL na nini, nikasema inabidi nibadilishe ticket ya kurudi.
Oya noma. Oh, acha.
Okay.
Nitaka nirudi, yani ile siku ya show ndo nirudi, lakini nikaona Huko napoelekea naenda kupigwa vibao.
Kama lina vibe.
Wakongo wana hasira. Watu wanalala pale pale mazoezini. Narudi.
Damn. Ay, ay, ay.
Narudi.
Wanalala pale pale.
Nilikuwa niko na mama ananiambia bwana tusirudi.
Yeah.
Sababu yeye alikuwa ni ndoto yake kwenda Dubai, kwa hiyo alikuwa anataka kukaa tu kule.
Hey, nice.
Nikamwambia turudi tu, kama nikuache sawa. Sababu watu walikuwa wako moto, yani show imekuwa kubwa. Na hata mapokezi watu wakati inaonyeshwa
Yeah.
Yeah.
ilikuwa kama kombe la dunia.
Oh, yeah, sio poa.
Yani nimepokea simu nyingi mpaka chaji inakata.
No.
Nikaona sasa huu muziki ni mnene. Kwa hiyo ametupa kazi kubwa sana kwa sisi ambao tuko mbele pale kufanya hiyo kazi.
Very true.
Umeona, kwa kiasi kwamba hata Mwanza yani silali, najiuliza inakuwaje yani. Tunaenda kufanya nini huko?
Bwana we.
Tuingie na kile kitanda cha blue au tufanyeje?
Ish.
Yaani kama ishachanganyikiwa.
No.
Mswaki wa blue.
Yaani nifanyeje?
Kitanda cha blue.
Ile niko na wakuu najua mtanishauri cha kufanya.
Linaisha hilo.
Yeah, mambo ni
No.
Moja.
mazito sana.
Kabisa kabisa.
Nice. So Mwanza unawaahidi nini kwenye show?
Mwanza nawaahidi show nzuri. Na surprise za kutosha. Kama Bongo vile nimejaribu kuingiza wale watu ambao nimeshirikiana nao.
Sawa.
Na Mwanza nimeona kuna baadhi ya watu ambao wapo kule tumefanya kazi, kwa nitajaribu kuongea nao tu. Unajua kwa mfano kama mimi na Dully na Jocelyn hatukuwa hatujawahi kuperform ile ngoma toka tumeiimba.
Oh wow.
Oh yeah. Hivi ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Na mtu hatujawahi wala kuisikiliza pamoja.
Ah.
Hii patamu hapo.
Hatujawahi wala kuonana baada ya ile ngoma.
Na mna perform. Ah.
Dully of course kuonana, lakini Jocelyn ilikuwa ni juu kwa juu. Pia Lady Jaydee sijawahi kuperform naye, unajua kuna ngoma tushapiga naye.
Najua
Inaitwa Wangu.
Yeah.
nakwaga na wangu.
Ilitokea miaka alikuwa anapewa zile nini wanaita nasugu. Lakini nilikuwa niko huko
Bongo
Bongo.
kwa wajumbe napita chakato chaka huko hadi kwa mkuu wa kata.
Flava. Nazoea Bongo Flava. Nakubali.
Ambaye bwana samani sana dada. Lakini Mungu ametukutanisha tena Mwanza. Basi I hope na yeye atakuwa tayari tuiperform
It's a big thing.
Yeah.
kabisa.
Ah, itakuwa noma sana.
Tengeneza hii story tujawahi yani.
Yo, yo. Anakubali, nakubali.
Kabisa.
Kuna story gani ambayo maybe watu wengi hawajui kumbukumbu yako, ukiachana na kumbukumbu ambayo unaenda kuitengeneza safari hii kwenye mkoa wa Mwanza?
Ndio. Ndio.
Kuna story gani ambayo maybe ipo ambayo tunapaswa kuijua kuhusiana na Mwanza?
Kuhusiana na Mwanza, mimi ndio sehemu ya kwanza mimi kwenda kuperform baada ya kutoa nyimbo yangu ya Blue Blue.
Okay.
Bana.
Nakumbuka nilikuwa niko na ndosho yangu ya kwanza ninalipwa 150,000
Mm.
Do.
Bana.
mwaka 2003.
1.5 hiyo unaambiwa.
Ukiingia hapo wataalamu wa fedha watakwambia sasa hivi ni kiasi gani.
Wanakwambia.
Usidharau.
Bana.
Yeah.
Inaweza kaja hata 1.5 sasa hivi.
Hatari.
Au nilipewa ile, nikabahatika kuchukua simu yangu ya mkononi.
Mkuu nenda. Ndio.
Baada ya hapo nakumbuka tulisafiri mimi, Joti na Mpoki.
Sheesh.
Kipindi hiyo naondoka na basi na lala Singida. Tuka Mwanza hiyo.
Kuitafuta Mwanza hiyo. Sheesh.
Na lala Singida, afu unajua kipindi kile mnasafiri siku 15 kabla ya show. Ili watu wajue.
Ili uwepo eneo la tukio.
Kwa
Lazima
Ufanye PA.
PA nini? Kwa mpaka siku ya show ile hela yote ilikuwa ishakata. Hatujui tunarudi vipi.
Oa, sio poa.
Ah.
Zaidi ya nauli ya yani zaidi ya tiketi ya basi tu. Mimi na Joti yule pale.
Bana.
Kwa tuko Singida pale usiku anaambia vipi hela yako? Naambia mimi hela ishaisha.
Zamani.
Nayo mfukoni. Lakini kimahesabu imeisha.
Ishakata.
Ah.
Siku 15 bro.
Sio mchezo.
Kwa hiyo ndio hivyo Mwanza, ila nashukuru watu walinipokea vizuri, niliperform pale.
150,000.
Basi na pia Mwanza ni sehemu ambayo sio mimi, wasanii wengi sana inatusaidia.
Yeah.
Mwanza inabeba kwa sababu Mwanza ni kubwa kama Dar es Salaam.
Very true, very true.
Mtu anaweza kuona haelewi hapa Dar es Salaam akabeba begi lake kafika Mwanza hoteli, simu zikaanza kuita.
Akadondoka chaka chaka Mwanza.
Yaani ukisha post tu niko Mwanza.
Ah.
Kuisha.
Okay.
Simu zinaita.
Ah. Technique hizo.
Mimi
Sawa sawa.
Napenda hiyo.
Wakatoro atakuwa huko karibu nao.
Kodi za hela hizo.
Unaitwa pale.
Geita atakuwa huko
Kama
Yaani kama miaka 30 fulani ndogo.
yo yo yo.
nikirudi kwenye, najua naomba mmalizie tu hili.
Noma.
Mimi nikirudi kwenye history, sijui, lakini Mr Blue namchukulia kama mwanafunzi fulani ambaye mnakuwa mnacheza wote, mnazingua wote, alafu kwenye mtihani yeye anakuja kufaulu.
Yeye anafaulu.
Mwanza.
Okay.
Na ukikaa naye darasani, huyu mbona chizi tu kama mimi, lakini kwenye mtihani anakuja kuwa na matokeo tofauti.
Okay. Sasa.
Pamoja na changamoto ambazo zimetokea kwa wasanii wa Bongo Flava miaka ambayo wewe ulikuwa unafanya sanaa, Wewe ulikuwa inferior zaidi kwa sababu ulikuwa mdogo pia zaidi.
Sawa. Ndio.
Bado umesurvive.
Ndio.
Sawa. Kuna ile watu kwamba alitumia hela vibaya si nini. Wewe bado umefanikiwa kujenga nyumba, kuishi maisha yako kwenye maintenance ile ile bila kufulia, bila kuanguka.
Ndio. Ndio.
Umeweza kumaintain muziki wako. Umeweza kutengeneza familia ambayo umedumu nayo.
Ndio.
You are a father, a husband.
Yes.
Ndio.
Big time.
Yani at the end of the day results zimekuja venye zilipaswa kuwa.
Ndio.
Umesurvive vipi? Kwa yule msanii wa generation hii ambaye anasikiliza huwa wana struggle na iko kitu.
Ndio.
Yani kuweza kumaintain akishapata. Umesurvive vipi changamoto zote, mambo ya maunga, mambo ya watu kutumia pesa vizuri, kuto kupata
Kujilea mwenyewe.
Okay, sawa.
familia, kuto mpaka kuja kuwa still stand.
Mi kiukweli wakati naanza kama unavyosema nilikuwa mdogo. Sio kwamba kiukweli nimetumia hela vibaya. Nimetumia pia hela vibaya, nimevuta bangi nyingi na nilikuwa naelezea kila siku. Nimekuwa na wanawake wengi, vitu vyote nimefanya.
Enzi hizo.
Yes, kwa sababu nilianza nikiwa mdogo.
Mitufure.
Kwa hiyo hata mwanamke wangu wa kwanza naweza nikasema hii nimempata kwenye muziki.
Sema.
Yaani nilikuwa bado Baba
Okay. Bado janki yani
Acha.
Maria.
mambo mengi.
Ni nani huyo?
Umeelewa?
Ni nani?
Kwa hiyo ndo huyu huyu ambao niko naye.
Yuko wapi sasa hivi?
Ah, amevumilia.
Kweli kabisa. Nimekutana naye 2003.
Ah.
Okay.
Nilikuwa ndo nimetoa nyimbo yangu ya kwanza.
Eh?
Na yeye pia akiwa shule yuko form 1, form 2. Kwa hiyo tukaanza huko ushikaji na nini mpaka tumeelekea huko tulipo. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni vizuri kuambiwa kuhusu nidhamu, lakini nidhamu nzuri ambayo imara ni ile ambayo unajifunza mwenyewe.
Kabisa.
Okay.
Sawa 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 sawa. Sababu vya kuambiwa tunaambiwa vingi.
Umeelewa? Mimi nimefika hapa saa 7 kasoro niko chini tu.
Si ndio?
Imagine mwanangu.
Interview saa 9.
Saa 9.
Yote hii Ruge ametujenga, Mungu amrehemu.
Mimi nikashtuka.
Umeelewa? Yaani anakuwa anakupa show lakini pia bado mkali.
Sawa sawa.
Unamheshimu kama baba yako. Na unajua kabisa nisipomheshimu huyu narudi kule kule kwenye njaa.
Ndio.
Kwa sometimes njaa zinatufundisha, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefanya yote hayo. Lakini fika kipindi nikasema ngoja nijiongoze mwenyewe. Kutokana na maisha ambayo nimeona sasa.
Okay.
Yaani ilifika kipindi nikawa sasa nina jina kubwa lakini naishi ghetto na wana.
Oh.
Yaani unakutana mwanangu ungekuwa mbele wewe. Unajua zile.
Ah, sasa hivi
Kwa hiyo unakuta unajifunza mwenyewe na nini. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia watu wakubali kujifunza kupitia watu mbalimbali.
Sure.
Afu wajifunze wenyewe.
Yeah.
Umeelewa? Yaani unajua wanaposemaga bwana asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ni kweli wazazi wanafunza lakini wanadekeza kidogo, ila ulimwengu haudekezi.
Ah, hamna kudekeza.
Funza vibaya.
Kwa hiyo naweza kujibu hivyo kwamba nimefanya hayo yote lakini nilifika kipindi nikasema sasa ngoja niangalie maisha yangu, ngoja niangalie muziki wangu, kwa sababu wengi wananiambia nina kipaji. Unajua unaweza kuwa na kipaji wewe hujui.
Kweli kweli kweli.
Ila watu wako na wewe noma mwanangu. Noma inakuwa sio moja yani, noma ni unaona
Ah, nyingi sana.
Noma, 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 noma.
inawezekana mimi noma kweli jamani. Unaanza kufuatilia sasa ule unoma wako, unaona.
Unaugeuzaje na nini?
Kwa muda mwingi baada ya kwenda studio na kwenye vijiweni unavuta tu mabangi unatoka kule.
Sawa sawa.
Unaona kwa nini sio na familia, unaendelea huko na maisha yanakuwa. Kwa hiyo wakubali kujifunza na wakubali kwamba pia wao wanakosea. Bwana mimi kweli mwanangu nimeshakuwa mlevi.
Hii mbaya hii.
Ngoja niache pombe nijifunze kukaa bila kwa vitu
Sober.
Bila
kama hivyo.
Kuwa na familia ni rahisi zaidi kumfanya msanii ajipate kuliko kutokuwa na familia.
kunywa pombe.
Kuliko yani kuwa na mke au demu mmoja. Yani kwa sababu kama kwenye mpira unaona sana situation kama hiyo. Yani mtu kama Lionel Messi, mke wake mmoja, wewe tangu utotoni ndio alikuwa anamkubali nini nini na mafanikio na having a stable
Inaenda moto
Relationship.
family au stable relationship inaweza kumsaidia mtu kwenye sanaa.
Family.
sana, kwa sababu ukiangalia, unajua unaweza kwenda Marekani kukutana na kwa mfano Snoop Dogg, kamuona ni muone sana, lakini ana familia na watoto na nini.
Family guy prop.
Kwa hiyo inakuwa ni sanaa yake, lakini yeye ni mtu tu ambaye ameshafika umri wa kuoa. Kwa lazima ajitambue kwamba sasa natakiwa nioe. So eti mimi msanii. Sasa msanii wewe sio mtu.
Bwana wewe.
Unaelewa? Kwa hiyo ni maisha tu ya kawaida.
Nakubali.
Hizi ni kazi kama kazi nyingine.
Lazima endelee.
Si ndio usijichanganye.
Kabisa.
Ni ajira tu.
Sio kwa sababu wewe msanii ndio usiishi kwenye maisha ya watu wengine, hapana.
Okay. Sawa sawa.
Sahihi.
Na unachaguaje mtu fule katikati ya groupies?
Sikia.
Mtufule ni
Yaani
Yaani
Pisi.
pisi mrembo.
pisi yake.
Unachaguaje demu anayekufaa katikati ya groupies wale ambao wanapendaga groupies, wale ambao wanapenda tu wasanii wanajiposition popote, yani mradi wapate chochote kitu, either iwe umaarufu au
Hilo kuchagua ni ngumu. Kwa sababu unajua kila mwanamke ana uzuri wake. Lakini sasa mimi nilichokuwa naangalia mimi, unajua unapokuwa umetoka kama mimi unakutana na watu wote wanakupenda. Alafu kuna yule hakupendi. Hebu tudili naye.
Yule ambaye hakupendi? Yani kwa na niruhusu nitafsiri.
Kali alafu akuzimii.
Hana time na wewe.
Smart.
Mnaruhusu ni watafsiria choongea Blue?
Very smart.
Hebu tutafsirie.
Okay, tutafsirie.
Tafsirie.
Ukienda gengeni maparachichi yako mengi.
Ndio.
Bonyeza bonyeza ambayo itakufaa. Kuna ile ambayo kama alikufaa hivi.
Okota.
Ile mbele yenyewe.
Oh yeah.
Baisa, uliwahi kuwa mwigizaji back in the days kidogo, ushashiriki kwenye movie fulani hivi.
Kweli kabla sijaimba nilikuwa naigiza kabisa na kucheza ngoma shuleni.
Wewe.
Acha bana.
Hadi ngoma mimi nazijua.
Acha.
Kuna ngoma moja inaitwa Mangaka nimeicheza sana. Hadi nikashinda pale chuo kikuu, kuna shuleni Mlisho Mpoto mimi ndo alinipa zawadi.
Okay.
Bana.
Nimejaribu kumkumbusha sana. Basi mkumbuki huyo dogo, naambia ndo mimi.
Ulikuwa unapiga kibwebwe nini vile?
Mpoto. Chuo kikuu kulikuwa kuna shule zote ambazo ziko Dar es Salaam zinashindana kucheza ngoma nani. Shashindana na yule jamaa alikuwa meneja wa Aslay anaitwa Chambuso.
Chambuso.
Yule mbaya kwenye ngoma yule.
Mkubwa Chambuso. Haiwezekani.
Alikuwa ndo star wetu yule.
Asema zamani.
Zamani.
Sasa hivi bwela sio kweli.
Kuna mimi sasa hivi kwenye ngoma.
Sio kwa mwili ule.
Kawa duara. Lakini bado na talent.
Kawa kiduara.
Ngoma anaweza kuzichapa ngoma.
Kucheza.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza ngoma na nafanya maigizo pia ya kutamba jukwaani kama unavyoona vile mpoto vile natamba zile.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilianzia huko, lakini baadaye nilipokutana sasa na Wanyamwezi wa Dar ndo nikakataa kabisa hilo swala la ngoma.
Na poems. Ukaswitch.
So kweli unaona nini hiki?
Yeah.
Wasanii wanajibrandi sana.
Kweli.
Alafu wewe umekuwa ukifanya kazi na wasanii wengine ambao hata hawajulikani, hawapo kabisa kwenye mainstream.
Kabisa.
Lakini unamkuta Baisa kafanya nao collab.
Kweli.
Unawezaje kufanya hivyo? Watu wengine wanaona kama hamna bana, da Breeze, yani Baisa kidogo inabidi kama ujibrand
Akaze.
Ajibrand.
Brand,
kidogo.
Hivi kujibrand ndo ufanye?
Ndio hiyo ni kazi.
Yaani kwamba wavimbie madogo.
Lazima kidogo. Yaani kutengeneza ile
Funga vioo.
Wavimbie kidogo kwamba
nafasi yako bana, huyu dogo
Kweli.
mi Baisa
siwezi kufanya naye kazi, afu mimi Babylon busy ujue.
Ni kweli sure. Unajua swali zuri. Unajua mimi nimeanza muziki kama unavyosema muda mrefu, na nimeona kuna baadhi ambao wasanii wenzangu wamefanya vitu vizuri kwenye kusaidia watu. Sio lazima niwataje, lakini unaweza tukizungumzia leo Madee.
Yeah. Yeah.
Madee ukitoa nyimbo zake, hicho alichofanya ni legacy kubwa.
Yes.
Sana.
Ameweza kuwaita wasanii wenzake wa zamani ambao wengine walisahau hata jukwaa liko wapi.
Very true, very true.
Nilikuwa ni backstage pale naona kuna mtu anamwagiwa maji pale, anatetemeka. Jukwaa kama lile kubwa, mtu aliimba
Jamani.
Acha.
muda mrefu.
Yeah,
Umeelewa?
Baada ya kushuka hiyo mtu anamwagiwa maji
kabisa.
Kabla watu wanatembea huko wanajisaidia, hawajui wanaenda
kabla. Okay.
Hatari.
kufanya nini pale.
Uko sahihi kabisa.
Lakini Madee kaweza kuwaamini, kuwaita, kuwaambia nyie mna kitu, njooni wanangu. Watu bado wanatupenda.
Sure.
Ile ni base, zile ni kazi za Mungu kafanya.
Very true.
Kwa hiyo ukimtoa Madee, una wengine wanatengeneza record label zao, wanasaidia wasanii.
True.
Mr Blue mimi nimefanya nini? Lazima ujiulize. Nikasema basi mimi acha nisaidie ma underground.
Okay.
Hapa collab.
Umeona eh?
Mm.
Mwingine anakuja hana hata 100 lakini ana nidhamu tu.
Yeah.
Hajui kuimba. Lakini unaona nikimuingizia sauti yangu hata mistari minne, inaweza ikamsaidia akajua kuimba
Kwani kuna ubaya gani?
Mm.
Akapambana.
baadaye, kwa sababu kuna wasanii pia walikuwa hawajui kuimba na tunawajua leo hii ni wasanii wakubwa.
Yeah. Uko sahihi kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachofanya ni sauti yangu ambayo Mungu amenipa kuwapa wao, hata atapokuwa sipo basi watasema ai bwana huyu jamaa kaimba na underground wengi sana.
Na ni kweli.
Msanii gani kafanya hivyo?
Kweli kabisa. Yaani
Inaweza ikawa kitu pia.
Hakuna kabisa.
Umeona eh?
uko sahihi.
Kwa hiyo ndio hicho ninachokifanya.
Mimi nimefanya kipindi cha Bongo Flava na mara zote nilikuwa nikipokea kazi naona featuring Blue.
Na wengine pia sijawasahau ujue.
Hivi kwanza kwa najua wewe wakumbuki.
Sasa hivi nimetoka Instagram kuona featuring Blue ya kwenye gospel. Kavutwa kwenye gospel.
Gospel nimo. Yaani mimi nipo sehemu kibao.
Bana.
Yaani mtu ananipigia simu, bwana Bizi. Bwana Bizi tunashoot ile ngoma. Ngoma gani? Wallahi nakwambia ngoma tumepiga, ambia hamna bwana.
Kweli.
Ni mtu fulani wapi?
Bana.
Ananitumia naona bwana kweli hadi verse yenyewe nimeisahau. Kwa kwangu mimi ni bless.
I say.
Okay.
Hakuna msanii anafanya hivyo.
Kabisa. Mimi mwenyewe kuna mshikaji wangu mmoja yuko Maganzo kabisa.
Yeah. Mshaimba naye?
Kapiga dude.
Akanitumia ngoma, bwana niko na Baisa.
Sasa. Haya Maganzo ndo wapi?
Maganzo sio.
Tuanzie hapo.
Shinyanga.
Umeona, simjui huyo.
Oya. Sharo sana kwa Suka. Suka alikuwa analetea ngoma kipindi hiyo niko Bongo Flava, aleta list ya ngoma za kutambulisha Jumamosi. Ananigia Alhamisi ama Ijumaa.
Yeah. Ndio.
Wiki iliyopita nimetoa ngoma mbili, basi akashirikishwa. Nikasema usikute labda verse ni hiyo hiyo moja inachukuliwa bana, ukisikiza verse tofauti, content tofauti, vibe tofauti.
Hawa hapa hapana. Tulisema tuhesabu tukaishia kwenye 200, nikamwambia hii itatutosha.
Yeah. Nakumbuka kipindi kile
Bwana 200.
Collab 200. Nikasema hii tuachane nazo.
Yaani hiyo ni kipindi hiyo. So from there ni countless, my guy.
Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kama kitu ambacho anafanya Madee, wanafanya wasanii wengine, mnafanya Clouds.
Yeah. Sure. Kitu kizuri kabisa kabisa kabisa.
Umeona? Sababu mimi Clouds nimelelewa hapa. Vitu vingi nimejifunza hapa.
Member that. Bwana we.
Hata hiyo nidhamu ambayo mnaosema, mimi nimejifunzia Clouds.
Okay.
Nimekuja hapa nimechanganyikiwa kabisa.
We kichwa moto.
Lakini Ruge niliongea naye akaniambia tuliza akili. Kipaji unacho hichi hichi kitakuweka vizuri.
Kitakupa
Kutawala majukwaa makubwa yote ni hapa. Kwa hiyo kazi yenu mnaofanya ni kubwa, na sisi huku tunajifunza, tunaona basi tusaidie hata underground. Tuna lebo, tuna chochote.
Pote ya bale.
Umeona?
Ila kutia verse tu wala sio kesi.
Sio kesi, wacha sisi tuende huko. Yeah.
Noma sana. Akitoka Babylon anafuata Jinako.
Yeah.
Naye amepiga nani nyingi.
Kwa collab za fresh talent G Warawara.
I say yeah.
Sawa sawa.
G akishaona bana hii talent nini anapiga.
Sawa sawa kweli.
Anapiga. Kwa hiyo yani bana that's a God's work. Yani kazi ya Mungu kabisa.
Kazi ya Mungu ya.
Huyu anaitwa James Turupa Turupa.
Hauna mjua mzee, nimekutana juzi kwenye akaunti za dola kule.
Maliza.
Kuna sehemu pale ni uingi kama
Siri imefichuka.
hauna kama kadi ya dola tupu.
What?
Nikamkuta mzee vipi, unaniambia tulia. Basi nimeelewa.
Turupa.
No.
Bwana, mimi bwana na mimi nina baraka zangu, lakini miongoni mwa baraka ambazo nimewahi kukutana nazo ni kuwa karibu na watu ambao wana profile kubwa nchini.
Yeah.
Babylon Busy, Blue.
Shukuru.
Naona bwana kuna tour moja nadhani Kennedy tulikuwa wote.
Yeah.
Ilikuwa tulienda Jiwe la Mwezi nadhani, ambayo iliungana na Fiesta Tabora, kitu kama hicho nahisi. Tulitua tulikuwa na Blue, tulikuwa na hivyo.
Member that. Member that.
Ilikuwa miongoni mwa tour poa sana yani, kwa sababu Blue mtu wa mastori mengi unajua.
Sawa.
Oya.
Sawa sawa.
Sio poa.
Story nyingi sana. Kwa hiyo ni blessings, baraka za kutosha sana.
Amina, amina.
Ya, bana, unajua kuna utamaduni ambao Bongo hatuna, au kama upo labda ni mpya, lakini wenzetu wanao. Hasa nazungumzia bara la Marekani, lakini pia Ulaya wanao. Nataka niuzungumzie kidogo utamaduni ambao umetrend sana kwa wiki hii. Kuna mchezaji wa basketball anaitwa Bam, anachezea Miami Heat, timu ya zamani ya LeBron James na Chris Bosh.
Ndio.
Huyu jamaa ana rafiki yake wa karibu sana ambaye ni bidada, anaitwa Ages ama Aja ukitaka kumuita Kiswahili ama Kinigeria. Aja ambaye ni mshikaji sana na Bam. Yule dada kuna kipindi alikuwa anapitia changamoto ya afya ya akili kidogo.
Okay.
Sio ile ya kuzingua kabisa, lakini alikuwa na msongo. Unajua, kwa hiyo kuna muda alikuwa anashindwa kufanya kazi zake. Alipata trip moja Japan, Tokyo. Ile trip iliwakutanisha yeye pamoja na mshikaji huyo Bam. Mshikaji alipogundua hilo, walikuwa ni marafiki, lakini akawa anamsaidia sana ushauri na nini, bwana sikiliza, ili afya yako ikae sawa na nini hivyo. Wakajikuta wako karibu sana. Baba yake yule binti alipenda sana ile issue ambayo mshikaji alikuwa anafanya kumsaidia yule binti. Kwa hiyo ikajikuta mshikaji na yule mzee wakawa wana zaidi ambavyo mshikaji mwana pamoja na yule binti. Kwa hiyo sometimes wana wa kawaida tu, yani unajua kwa mfano wewe na mtoto wako wa kike ana changamoto kidogo, alafu atokee mshikaji anamsaidia sana yule mtoto wako wa kike.
Wana wa kawaida huo.
Alafu wewe sasa uwe mshikaji NBA na mtoto wa kike naye anacheza NBA, lakini huyu ya wanawake huyu ya wanaume.
Mshikaji wa NBA. Okay.
Kwa hiyo ikabidi mshikaji yule pamoja na dingi wakawa wana sana. Ikafika sehemu yule mshikaji ana interest za kimapenzi na yule binti, na binti ana interest za kimapenzi na mshikaji, kwa namna ambavyo wamekuwa wakisaidiana pale.
Patamu hapo.
Ngoma imeenda, binti anasubiri jamaa, tuma mshenga tumalize.
Tumalize.
Jamaa wakikutana, sasa jana umepiga point 3 nyingi, jana umedunda.
Jamani.
Domo zege.
Bwana tumalize. Unaona bwana, jamaa kila wakikutana sasa, unajua NBA inavyoenda sasa hivi. Sasa yule LeBron James atacheza wapi msimu ujao?
Mkubwa ya ripota.
Kuna siku unaambiwa wameenda mpaka jamaa kampigia simu Totos, bwana njoo tukutane. Unaona bwana, wamekutana hotelini ni wamechukua eneo, wanakunywa, bwana njoo kuna kitu nikuoneshe. Binti akasema yes, Ndo leo.
Ndo leo.
Unaona bwana, umefika pale taa mwanga mdogo nini, binti anajua hapa leo navalishwa na propose na nini.
Ana propose.
Jamaa kaingia mfukoni eti ona nina saa ya kimwekumweku. Bwana Kwa hiyo tufanye hivi.
James imeisha sana. Imeisha sana.
Kona sasa kimwekumweku.
Ukiona nafasi
Jamaa mmoja akamwambia sikiliza, we kama unapata shida mshikaji yule mzee wake si mwanao, mfate mwambie mzee unachokihitaji. Jamaa akaenda bwana kweli, akamwambia bwana sikiliza, mzee anaitwa mzee Roscoe. Akamwambia mzee, kiukweli kabisa binti yako nimempenda sana, mimi mwenyewe nimeshindwa kumface, lakini nataka mkono wake niweke pete yangu pale. Mzee akamwambia yani wewe mbona hii ilikuwa imeisha muda?
Say no more.
Yani imeisha hiyo.
Mimi mwenyewe nilikuwa na
Mimi mwenyewe yani kwa namna ambavyo umemsaidia na yeye anakuelewa. Mzee akavuta simu moja kwa binti, bwana sikiliza, tukutane kuna chakula cha usiku. Wakakutana chakula cha usiku. Bam ages, jamani nyie mlikuwa wapenzi kabla ya kuniambia mimi. Naamini hivyo. Mimi natoa baraka kwenu, ikawe ndoa, mfanye mambo ya heri, maisha yaendelee.
Oh. Mzee kamaliza.
Mzee kamaliza jambo.
Linki moja.
Link moja tu.
Shi.
Binti akamwambia bwana, katika vitu ambavyo nilikuwa navisubiri, hiki kitu nilikuwa nakisubiri. Kwa vile umekisema wewe mzee, maana yake huyu jamaa sasa ameshinda mioyo miwili, yani moyo wangu mimi na wako wewe. Basi watu wanapiga makofi pale, imeisha hiyo.
Noma.
Kwa hiyo ni kacha ambayo nimeiona inazungumziwa sana, watu wengi sana wanaizungumzia kwenye mablog mengi sana. Yes, nikajaribu kuielezea. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta unaanzia kwa mzee mwenyewe ukweni. Ila sasa uangalie mzee mwenyewe, ukija kwa mzee Mwalubadu anatoka na mkia wa taa, inakuwa
Kibongo nayo unaharibu watoto wa watu, maana statement ya kwanza unaharibu watoto wa watu. Na mzee tena
inatokea hivyo, inakuwa
Lakini ni busara pia.
sasa
Ni busara kumwingilia mzee, si ndo mali yake.
unaingia kule kidogo upate.
Usiingie kiuni.
Si ndio?
Au
the proper way
Yes,
Of course, of course.
sababu unaweza kukutana na mwanamke anatisha kweli. Unajua unamuona kabisa unampenda lakini anakutisha.
kwamba pale
Kwa ni vizuri, hajafanya jambo baya au?
ya mimi naona iko poa
kabisa.
Sema hiyo inafanya kazi kwenye miaka hiyo, miaka hii ni nini kinafanya kazi?
sana hasa miaka hii sasa mzigo unafanya kazi, lakini sasa mzigo inategemea kwa nani? Kwa maana pesa sasa, kwa mfano yule binti anacheza NBA ya wanawake, WNBA, pesa ambayo analipwa ni ndefu sana, hauwezi kumrubuni kwa chochote, hauwezi kumrubuni kwa pesa.
Hawezi kumrubuni kwa pesa.
Kwa hiyo mshikaji njia alotumia kama anavyosema Blue ilikuwa ya busara sana.
Kabisa.
Jamaa kaingia kwa mzee, na ukiangalia mzee na mshikaji
Sasa amefika umri wa kuchukuliwa. Haina shida.
amefika fresh.
Haya, mimi na swali moja.
Baada
Okay. Jana haya. Ndoto zina dress code. Yaani ndoto zina dress code.
Ndoto
Swali la nani?
Yaani kwamba ile wote, kila mtu ajibu.
La wote.
Hii sio la Baisa peke yake. Turupa.
zinayo.
Hazina bwana. Unajua juzi kati tulikuwa tunamwangalia huyu Mark Zuckerberg, sio Mark Zuckerberg.
Ndio.
Yule anavaa nini?
Kwanza kitu simple nini?
Hujaiona suti yake muda?
Yule ana mimi nilivyoelewa mimi, yani kwa mfano kama yani kama unataka kuota kuwa Mr Blue, lazima uwe na picha ya Mr Blue ujue.
Ndoto zina dress code yani.
Yani kama wewe upo labda na Alienjele unataka kuwa blue, lazima uwe na picha ya blue kwamba bwana mimi nitakuwa napendeza. Unaona bwana, mimi nitakuwa siongei kama cherehani.
Sure.
Unaona bwana, mimi nitakuwa mimi nitakuwa napiga ubaridi.
Nitakuwa napiga ubaridi kama wake.
Unaona bwana mimi
Hivi kuna watu bado wana ndoto hizo za kuwa mtu fulani.
nyie mna inspire watu.
Mko juu.
Babylon.
Uone enjoy view tu.
Ni mtu kuwa mtu fulani au kama fulani.
Sasa inaanzia kuwa mtu fulani alafu yani kama fulani ili ajipate.
Sababu huyo kuwa mtu fulani.
Ili kuwa wewe.
Kama fulani.
Sio kuwa wewe.
Yani kwa
Kuwa wewe kwenye ubora wako.
anatumia ndio maana tunauliza ndoto ina dress code. Kwa bana mimi ndoto yangu mimi nataka kuwa labda nimiliki benki.
Kwa hiyo unapiga masuti tu. Au mimi sijakuelewa wewe.
Inawezekana kama unakula mavyunga hivi, ama inawezekana unajihusisha na mambo ya fedha fedha nini, yani uwe na mikato hiyo.
Ma stocks nini?
Vitu kaa hivyo. Mina,
Asivai nguo jamani, ndoto au nini tena? Mbona sijaziona kama zina nguo au nimekosea?
ndoto zako ziko utupu. Sawa.
Ziko tu zinawaza zikamilike basi na zina
Kwa vaa chochote.
Maisha yaendelee.
vaa chochote.
Ndoto ipo kichwani.
Cha msingi ndoto iko hapa.
Ndoto ipo kichwani.
Sana.
Lakini James kama ana make sense hivi.
Lakini mimi nataka tu kusema
Ile si ndio picha.
James siku zote ana make sense.
Yani ana make sense kidogo.
Kaidadavua.
Asante kwa kusikiliza Extra Extra Large. Ilikuwa ni wakati poa sana. Thank you Blue kwa kuwa na sisi.
Amplifier Ai bana Baisa.
Asanteni sana jamani.
Na mimi nataka nimpe maua yake haraka haraka. Asante. Blue ni mmoja kati ya watu best kuwafanyia interview. Siku zote unaondoka na kitu. Na kama leo hujasikiliza XXL umekosa vitu
Yes.
Eh bwana, na wewe ni bonge moja la mtangazaji.
vikubwa.
Mimi ujue shabiki yako.
Wewe.
Anajua.
Leo watu wamekutana na shabiki ya huyu, shabiki ya huyu.
Anajua huyo anaua.
Mwaka 2018 au 2019 kama nakumbuka vizuri, niliposti video ya Baisa, nadhani bado ipo kwenye page yangu, sina hakika kama nimewahi kufuta. Alisema, alifanyiwa mahojiano akasema mimi sijaja duniani kuwa mtu tu, yani mimi nimekuja, mimi ni kitu kikubwa sana.
Ah, okay.
Sitaondoka ikiwa kawaida, yani nitaondoka duniani nikiwa nimefanya vitu vikubwa, nikiwa mtu mkubwa.
Wow, okay.
And I see that come true, na vile vitu alivyoongea vimeni inspire sana kwa asilimia kubwa.
Shaelewa.
Nice.
Kichwani kwangu vina ring kila siku, na ndio maana mimi sijaja duniani bahati mbaya, ni mtu mkubwa.
Makofi, makofi jamani.
Asante.
So thank you for inspiring.
Sasa ufanye vitu vikubwa kama anavyozungumzia Blue, usiwe kama mjumbe wa nyumbani kwangu kule. Mimi nimefanya vitu vikubwa, kile kiwanja changu nimempa Zena. Na nimemkatia.
Enda kule.
Wewe unakaa wapi?
Wewe akawapi? Fanya vitu vikubwa wewe.
Kashampa Zena. Mzee kashampa Zena kiwanja.
Asante Mena Ali, asante.